Kama inavyoonekana hapa. Kwa hiyo na hii pia unaweza ukapandisha kidogo, tuseme kwa hapa. Kwa hiyo kadiri unavyotengeneza tangazo lako na bidhaa yako itakuwa sawa. Unaona? Kwa hiyo hii rula hii ambayo imepita huu mstari. Kwa hiyo hapa ndo ita display video yetu, itaonekana hivi, maana yake itakatwa hapa. Sijui tumeelewana. Itakatwa hapo kwa muda, alafu then baadaye itaondoka. Kwa hiyo kama ninavyosema kwamba unabidi kipindi una design tangazo lako unabidi ufix iwe ndogo hapa kidogo, hapa maelezo kidogo na nini fresh, kwa sababu tunaelewa matangazo mengi yana display kwenye video hayana mambo mengi sana. Kwa hiyo nitakachokifanya, nitafanya kitu kimoja. Nitafanya kitu kimoja hapo. Nitafanya kitu kimoja, nitakuja hapa, nita click mara moja, nitakuja hapa kuchora, nitachora hapa, nitachora hapa hivi. Nitachora hapa hivi mpaka hapa. Alafu nikishachora mimi nitabonyeza delete. Haiko wapi? Hii hapa. Nita delete kama hivi. Nikisha delete moja kwa moja, tunaona video yetu hii hapa, alafu hili ni tangazo. Kwa hiyo tutakachokifanya sasa, acha tubonyeze control H ili okay, tutoe hivi. Kwa hiyo tangazo letu ni hili hapa. Tutakachokifanya sasa, tutafanya kitu kimoja. Video tutaizima, itabaki tangazo letu, tuta export iwe PNG hivyo hivyo. Kwa hiyo tutakuja kwenye file, tutakuja hapa export, tutakuja hapa save. Tutakapofika hapa, tutakuja hapa ku change.